Mimi kwa kweli bado nashikilia pale pale kuwa kubadili jina hainifanyi mimi kama nilikuwa sina busara nianze kuwa na busara kwa kuwa nimetajwa na familia fulani jina la mume wangu. Kwa hivyo culture zingine ambazo hazitusaidii haina haja ya kuzibeba. Unajua wazungu wana sababu gani wanafanya vile? Kwa sababu hata ndoa yao inachukua muda, mahusiano yao yanachukua muda. Wao wanaenda for counseling, wanaamua kabisa sasa, huyu nataka tuoane. Wameshakaa chini wakafikiria vizuri na wakaamua. Alafu baada ya hapo pia wakati wanatengana, kuna process ndefu, ndio maana ndio ifikie sehemu kuwa hawa watu wataachana. Kwa hivyo inaweza ikachukua miaka 5 mingine ama 10. Kwa hivyo lile jina atakapolichukua huwa ashafikiria mara mbili kuwa kulitoa hili jina nilirudishe kwa jina langu litanichukua miaka 10 ama miaka 5. Sasa kuna uzito fulani pale, hiyo ndio culture yao. Sasa sisi tuliiga, nadhani vile wazungu walikuja wakatumiliki, tukaanza kuiga kuwa tutakuwa tukichukua majina ya waume zetu, na hii imefanya culture zingine hapa, tribe zingine bado zimeshikilia hii culture to an extent. Mwanamke hata akiwa ameolewa, wakikosana ama wakiwa wanamtafaruku, akirudi kwao anaambiwa hapa si kwenu. Eh? Vile mambo alikuwa anasema ati mwanamke hana kwao. Kwa hivyo akifika kwao anafukuzwa, anaambiwa toka, nenda kwa mume. Ukifika mume anakuonyesha kuwa mi nimekuchoka, toka uende. Kuna kisa kingine, mama mwingine alikwenda alipata tatizo akaenda kwao, kwenda kwao akafukuzwa, arudi tena kwa mume. Sasa aliporudi kwa mume, mume akamfukuza, hana haja naye. Yule mwanamke alienda akajitosa kwenye kidimbwi cha maji, yeye na wanawe. Kwa hivyo kumweka mwanamke yani unamsukuma mwanamke awe hana asili, hana yani she belongs nowhere. Mnamweka kwa hali ngumu ambayo mwishowe wengi wanatokea kujiua na kujimaliza, kwa sababu ile support haipati pia kwa familia yake. Akifika anafukuzwa na kaka zake, kwa sababu wanadhani atataka urathi. Wanamwambia hey, rudi kwa mume wako. Yaani anafukuzwa mwanamke. Ukifika kwa mume aliongeza mwanamke mwingine hataki hata kukuona naye.